Yangu ni Hortense Kibawa Bimwana, niku mtoto wa mwisho wa mama Kibawa, dada yake ya mzee Kabila. Njo mi yoyu Bimwana Hortense Kibawa. Mamangu njina yake ni Ngoi Kibawa Hortense Mukeina, njo mama yangu.
Eske ukwako na nduku moya jina yake Ibrahim na mfamia Ibrahim Kabila?
Ibrahimu ana nduku yetu kwa kuzarikwa naye. Ibrahimu alikuyaka kwa mama comme travailleur. Ibrahimu alikuyaka kwa mama, mama alikuwa na motoka yake tata ile balimwachaka kwa mzee. Ile tata inaanza kutumika, inaanza kutumika. Ibrahimu tellement balikuwa bagarso bamingi, mama akakuya akabeba, akaanza kwenda kumotoka ya tata. Mkwanza kwenda kumotoka ya tata ti anaanza kwenda, banaanza kwenda, banaanza kutumika. Mama iko ne batuma mama mkuibatuma saa moya tunashituka, anaanza kumubulula mama. Nikamwonesha mama, huyu muntu kuna bulula kiana shata kuangusha mumotoka, shutafute shoferi wa kiana. Sema pana, ni mtoto ashakuya kubulula na yeko na nibulula bien. Banaanza kwenda na mama Kasumbalesa, beko nenda kumupeleka kumanyumba yake, aranza kuyenga Kasumbalesa, kutuma kazi yake, aranza kutumika Kasumbalesa. Hakuna muntu alimusabu mama ukasumbalesa pale. Banaanza kwenda na Ibrahimu ti kipande, mama shiku mwaka mutuma sema wende ukapeleke byakula bya ba mason. Mama dani Ibrahimu akatoka akenda Kasumbalesa. Kwenda Kasumbalesa shiku moya tusha kuikala niko napacha mama dawa. Mama bakamuita kwa inspecteur moya shiku yake ule alimutaka ni nani? Mama ulituma mtoto njina yake Ibrahim Kabila. Mama akasema hapana, mimi shina na mtoto Ibrahim Kabila, niko na mtoto mwana nibururiaka motoka ule mimi natuma Kasumbalesa Ibrahim. Asema ye huyu Kasumbalesa anakuya kutosha bintu bya nani bya kukasumbalesa alikuwa kusemea Mungu. Mama akamuita, weje? Asema rudi huko. Ibrahim akarudi. Mama akamuonesha sema unaanza kujitaya ile njina ya Kabila njuu ya nini? Nashikia ye unaanza kudingisha mfamii yangu njuu ya nini? Ye akasema oh, shangazi bananilanji. Comme vile mama alikuwa shangazi wa bantu bote, shangazi wa Kabila, alikuwa shangazi wa President Kabila. President Kabila bale bote araanza kutumika nabo, araanza kubaita, baraanza kumuita paka mama shangazi. Ata miyo huyu akinite Dabi Mwana, bantu bote ko natumika nabo fashi yote baraanza niita paka Dabi Mwana. Kabila nani Ibrahimu ana mtoto wa Kabila. Ibrahimu alikuwa ka convoyeur wa mama. Après bu convoyeur anaenda kubaba, anaanza kumutembesha mama. Mukumutembesha tellement ile gafa alifanyaka ne anamwacha mama pale alimutumaka. Anarudia au kulubumba, anarudi anaenda Kasumbalesa kwenda kujitaya njina Kabila, njo mama akamrudisha, akamutosha. Akamutosha so mimi nakatala. Sasa hivi weye unaanza deja bukalamushi wa kuritaya sema mie niko muntu fulani, mimi nakatala. Toka toka mama deja kwanza kawa kupikana mapi na kufukushana. Akatoka akenda kule alienda. Njo anakuwa paka anaanza tunashikia hapa sema Ibrahim Kabila, tunashikia hapa sema Ibrahim Kabila. Ishi Ibrahim Kabila tumuyuwe. Mama Kibawa bali muyuwa fwashi yote kwa mshangazi. Mie njo mtoto yake wa mwisho Hortense Kibawa Bimwana ule banashikiaka Lubumbashi mzima wapi na wapi, njo mie. Ibrahimu Kabila shimujue ana mtoto wa mzee, ana mtoto wa mzee. Na Ibrahimu Kabila ashikapime kucheza na njina ya mama yangu, ashipime kucheza na njina ya mzee. Kufamia yetu hakuna mtu yuko na ngobe. Nashiki angalia hata benye batoto wa mzee bana beko na ngobe. Yakuya hapa sema leo yeye ni Ibrahimu Kabila. Washiku kama Ibrahimu Kabila kwabo ni kukinshasa. Ni bantu ya baba Kongo bale ba kukinshasa. Ibrahimu Kabila aina wa Muluba. Hata pale kwa taya Ankoro Manono, Ankoro Manono bantu bote washoyasa Kabila kwabo ni ku Ankoro, kwabo ni ku Manono. Ye kama anajua Ankoro Manono, shata ile village natale yenyewe ya baba yake yenyewe ya mzee Kabila, kama ye ni mtoto wa Kabila. Na bale bote beko na mchonganisha keende akafanya ile mambo. Bajua sema shina shi leo tunalamuka. Tunavumilia bia mingi sana.
Banasema bya mingi sana, banamchambula Kabila bya mingi sana. Mie niko mtoto wa mama Kibawa wa mwisho, bantu bote bananijua. Histoire ya Ibrahimu ana mtoto wa Kabila. Hata hapa kaniona ku televizio tayoweza dabi mwana yole alisema ananitosha peupe. Bantu bote banajua, bananijua. Ikwe mala yake ya mwanzo na mwisho, na bale beko na mutuma bakwe mala wa mwanzo na mwisho. Trop c'est trop. Tunachoka, tunachoka kuchambula Kabila, tunachoka, tunachoka, tunachoka. Hapa na shi tunashimama sasa, tunashimama na shie sasa. Wakupima tu kufiotola mkinywa yake tena akataya sema Kabila, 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 atetuona shie tuku banamuke me atetuona saba naume. Bakome, bakome, bakome na bale benye beko ne batuma leo na kesho. Kabila anakuya anakuyashia banke full, kesho na mchambula sema Kabila Rwande, kesho na kesho unakuria mwa Kabila unatafuta kwa kujondola, unaanza kusema Kabila hivi na hivi. Bakome, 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 kuanzia leo bakome, bakome, bakome. Na Ibrahimu Kabila mwenye akome, kwabo ni kubakongo kule, kwabo ni kukinshasa. Ushakonaka mundu kwake ya Kabila iko nasumburia Lingala, mishi wake hata Lingala yenyewe.
Sasa ile jina ya Kabila ni tosha.
Jina ya Kabila muntu wote sau kwetu kubulu muntu wote kuku bakasongo Kabila, bailunga wa Kabila, babanza wa Kabila, bakisimba wa Kabila, majina ya Kabila ikufashi yote. Nashika kwa vile mimi niko Kibawa, kuku bakibawa ngoi, kuku bakibawa nani, kuku bakibawa majina yote nendaka. Nashiki aina sema o anabeba sasa ni mtoto wa Kabila pana.
Mepala rianza kama waka jina yake ni Kabila.
Mie pala ranzaka njina yake ku ya nguvu ku ya kubakongo. Ashikwake na njina ya Kabila. Ni paka pale aliendaka kule kwa kudwana. Njoo tukashikia wakamwita mama sema kuku mtoto mwana kwa kujitaya hapa sema ni Ibrahimu Kabila. Alikuwa kana motoka ya mama.
Asante.
Asante.